Haleluya.
Amen.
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 Yesu ni Bwana.
Wa mabwana.
Yesu ni jibu.
Amina.
Yesu ni ushindi.
Ni ushindi.
Yesu ni mfalme.
Ni mfalme.
Yesu ni mtawala.
Anatawala.
Piga mikono kwa ajili yake. Shangilia utukufu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa na Bwana kubariki.
Amen.
Amen. Amina.
Amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupa tena muda asubuhi ya leo ili tuendelee kuongea juu ya imani, tukielewa ya kwamba tunaishi kwa imani, tunaenenda kwa imani. Hivi tutakamata Biblia zetu na tuweze kusoma shairi mbili. Shairi la kwanza tutasoma Galatia 2 verset 20. Wagalatia sura 2 shairi lake la 20, na verse ya pili tutasoma Wakorintho wa kwanza sura 2 shairi la 9. Wagalatia sura 2:20, alafu tunasoma Korinto ya kwanza 2 shairi lake la 9. Karibuni kwa usomi.
Wagalatia 2 na 20.
9. 20.
Imeandikwa hivi. Na sasa si mimi ninayekuwa ningali nikiishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maisha ninayoishi sasa inatokana na kumwamini mwana wa Mungu aliyenipenda na kutoa maisha yake kwa ajili yangu. Amina.
Amen. Korinto ya kwanza 2:9.
Wakorintho wa kwanza 2:9.
Korinto ya kwanza 2:9.
Imeandikwa hivi. Lakini ni kama vile maandiko matakatifu yanavyosema, mambo yale ambayo hakuna mtu aliyepata kuyaona wala kuyasikia, mambo yale ambayo hakuna mtu aliyepata kufikiri juu yake, ndiyo yale Mungu anayowatayarishia wale wanaompenda. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jambo linalotoka hapa, ambia mwingine Bwana anakufikiria mema.
Bwana anakufikiria mema.
Mtangazie tena vizuri, Bwana anakufikiria mema.
Bwana anakufikiria mema.
Unajua Paulo ndiye ameongea katika shairi hizi mbili. Katika shairi la kwanza anatuambia si mimi tena ninayeishi, lakini anayeishi ndani yangu ni Kristo. Haleluya. Anasema si mimi ninaishi. Maana ni kwamba vyenye mimi natenda si Paulo, vyenye mimi naongea si Paulo. Watu waliomjua Paulo wanataka waamini ya kwamba chochote Paulo anachofanya sasa si yeye. Sasa ndani yake anakaliwa na mwingine, ametawaliwa na mwingine, na ule ndio mwenye iko anafanya kila kitu. Amina. Amen. Lengo la Bwana ni kwamba afike kufanya kenye anataka kukupitia. Ndiyo maana hatuwezi shangala, kwa sababu wakati meme salamu za Paulo zinaanza andikiwa kama neno la Mungu, ni kwa sababu si yeye. Akisalimu wa Galatia si yeye. Akisalimu Androniko si yeye. Haleluya. Akisema amani kwako si yeye, ni neno la Mungu. Na watu hawakumuelewa. Ndiyo maana akasema maisha ninayoishi sasa si mimi ninaishi tena. Amen. Wakati tunapanda katika imani, ni Yesu anaendelea kuonekana na sisi tunazidi kupunguka. Ni yeye anaendelea kuinuka na sisi kupunguka. Maana kuko wakati wewe unaenda huko naishililia na Yesu anaendelea iko naonekana. Hii ndio kukomaa katika imani. Plus imani inapanda, le moi disparaît. Alléluia. Sasa wakati tunapandisha imani zetu, inabidi wewe volonte yako inaenda na iko naisha. Kutaka kwako kunaenda na kuko napunguka. Alafu mapenzi ya Mungu inaenda na iko napata nafasi. Na wakati mapenzi ya Mungu napata nafasi, kuna maneno ya ushindi. No Mungu akayisinga echo shechuke kola.
Kwa sababu ni yeye anaanza tumika. Haleluya. Amen. Amen.
Amen, amen.
Ndio maana maisha ya Yesu yote yaliendelea kuwa mafundisho. Kutembea kwake kuliendelea kuwa mafundisho, kwa sababu Paulo naye alikuwa na lengo la kumuiga. Maisha yake ilijitransforme kwa sababu alikuwa na mwenyeko naiga. Alikuwa na tai yenyeko naruka yulu, alafu naye iko najikaza naye kuiga. Ndio maana akaambia watu munifuate kama mimi ninavyofuata nani?
Yesu Kristo.
Kwa sababu ile lengo lake hakukuwa na evande, alikuwa na mwenyeko naiga.
Amen.
Ambia mwingine naona iga kanani.
Unaigaka nani?
Naona iga kanani. Hivi vyenyewe unaishi unajifunzia kabyo kunani? Haleluya.
Amen.
Unajifunzia kabyo kunani? Mu maisha ya kiroho inaomba unakuwa na uko na ule mwenyewe unaigiako. Na ule mwenye iko serviteur ekole kwako. Na ule mwenye anakuwa katika anga za imani zenye na wewe unajikasi yako. Haleluya.
Amen, amen.
Ndio maana Paulo alipenda wenye iko nafundisha wamwigie kwa quelque chose.
Ndio.
Unajua katika kanisa ya leo kila mtu anataka ishi na Mungu selogisi anataka na ndenge na ye.
Aha. Aha.
Hakuna tena reference.
Yo.
Ndio maana nilisema il n'y a plus d'aigle qui vole dans les airs dans l'espace de l'église. Na ndio maana kila mtu amefanana gisi anataka, ametembea gisi anataka, na imani imekuwa multicolore. Yesu akirudi atakuta maimani za mingi, hata kutaka imani. Haleluya. Amen. Kuna imani Bwana anapenda akukute nayo. Haleluya. Na ile ni ya maana sana. Ndio maana Paulo kenye kilimwezesha akasema, mais ce que je vis maintenant dans ma chair. Amen. Chenye ninaishi ndani ya mwili wangu, je vis dans la foi. Je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Chenye ninaishi sasa ndani ya mwili wangu, ninaishi katika imani, katika mwana wa Mungu mwenye alijitoa ndani yangu. Sasa wakati naishi, kama naishi kwa kuamini Yesu, maana yake anaishi kwa kumuiga. Anaishi kwa kumfuata. Kwa sababu na Yesu alisema soyez mes imitateurs. Muwe wenye kuniiga. Mtembee kama ninavyotembea, muamini kama ninavyoamini. Yesu alikuwa na confiance ferme kwa Baba, na akasema kama ninavyofanya, kama Baba anavyofanya na mwana anafanya vile vile. Ninatenda kila kitu kama Baba ninavyoona akifanya. Haleluya. Amen. Kama ni maombi, aliona kama Baba, hiyo ndio alitaka. Mpaka akaambia watu, maneno ninayowaambia si yangu, ni maneno ya Baba. Ni Baba anayetenda kazi ndani yangu. Kwa sababu mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Sasa unajua chenye chinayala ndani ya mtu, nilikuambia nzo kinamuongozaka. Ukijazwa kitu kinakuongozaka. Hapa mtu mwenye anajaa kiburi, kiburi kinamuongozaka, kinaongozaka mara moja maisha yake. Mwenye anajaa chuki, chuki inaongozaka maisha. Mwenye anajaa wivu, wivu unaongozaka maisha. Mwenye anajaa tamaa, tamaa inaongozaka maisha. Na mwenye anajaa roho, roho inaongozaka nini? Oh, haleluya. Haleluya. Sijue kama unajaa nini. Ukijaa mafikiri, mafikiri itaongoza maisha yako. Ukijaa masumbuko, masumbuko itaongoza maisha yako. Achana na vitu vibaya. Maisha yako sijaze vitu vyenye utaongoza maisha yako kwa ufanisi. Amina. Amina. Angalia mwenyeko pembeni uone kama anajaa nini. Unajaa, tukijaa roho na tunda la roho litajaa. Utakuta tunaongozwa na furaha ya Bwana. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Kama unakuya humu ulishajazwa mafikiri yenyewe ulipata kunyumba na nzitaongoza ibada. Lakini katala haya kwa jina la Yesu. Katala hiyo kwa jina la Yesu. Ambia mwingine tuko kwa mambo mengine. Achana na rezo mbaya. Achana na rezo mbaya. Hii ni muda ya kukata connection zenye hazitaki kutukuza Bwana. Tunazitia off. Haleluya. Waingereza wanasema switch off. Maana yake ni vitu vya kuzima, unatia zile linye off.
Tunafungula linye ya ufanisi, linye ya connection na Mungu. Haleluya. Haleluya. Paulo alifika lengo na yua mbele, misio zake zote zilikuwa baze na mawazo ya watu. Bakimwambia tena fanye, alikuwa manipule na watu. Lakini wakati amesema saa hii nimepatia Mungu nafasi, anitawala, anijaze, afanye kila kitu. Sasa Roho alianza muongoza katika njia nzema. Akimwambia enda huku anaenda kule. Alitembelea kuhewa. Amina. Mina naona ndege moya ambayo inaitwa tai. Tai wakati inaruka yulu, tai inapenda zoruba sana, inapenda mpepeo mkubwa. Tai. Kwa sababu wakati mpepeo inapita sana, tai haifanyake effort ya kuruka. Inaziachililiaka mpepeo inaibeba. Haleluya. Ndio maana pumzi ya Mungu ina nguvu. Hata gari kubwa kubwa zinabebwa na pumzi. Haleluya. Gari kubwa kubwa zinabebwa na pumzi. Ikiisha ndani hautaiweza kuitosha nafasi. Na maisha yako bila roho itakwama. Usipokuwa orienté na pumzi ya Mungu, haleluya, utakwama. Maombi itakwama. Ukiomba na watu wasiopatia Mungu nafasi, wanakwamaka, wanakosa na maneno ya kusema. Maombi inabachokeshaka, sifa zinabachokesha. Mwingine akicheka mbwiri wakata seka seka chiringite. Niba Mungu kumwirana lye bwana totoseka bwibwo mushakulu shakulu. Akayo wata machisomo mwati. Sababu watu wanapenda buserie. Kumbe vile buserie ni magumu. Ambia mwingine achana na imani mbaya. Haleluya. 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 Ndio maana Paulo akaambia Wagalatia, sababu watu wa Filipi, abo Evodi na Bosendishe walikuwa wameikalia kusengenyana, wameikalia kutukanana. Akasema muambie Evodi na Sendishe wawe na nia moya. Wamesumbuka sana mkazi ya Mungu. Kisha akawapa ordonnance medicale. Furahini siku ngapi? Siku zote katika Bwana. Tena mimi nasema furaha. Haleluya. Na mimi nawaambia furahini siku zote katika Bwana. Tena ninatangaza furahini. Upole wenu ujulikane na watu ngapi? Wote. Bwana yuko hapa. Bwana si mbali nawe. Bwana ni pamoja nawe. Utakuta salama ya Mungu ipitayo akili zote italinda roho. Haleluya. Journée itapita ukifurahi na baraka zitakuja ukifurahi. Amina. Tutariti neema yetu katika furaha. Tusiwe kama wenyewe wanakatala kutawaliwa na Mungu, wenyewe wanangoja kuchinjwa. Lakini sisi tulishakubali Mungu afe nini? Sawa, Paulo anasema basi mimi ninatawaliwa na Mungu na maisha yangu ninayoishi ni Mungu anaishi. Haleluya. Achia Mungu nafasi aishi. Achia Mungu nafasi mu nyumba yako. Achia Mungu nafasi mukazi zako. Na wewe utakuwa pale kazi yako ni suunda nilishukuru. Sababu Mungu ukimwachia kitu hata kishindwa. Kungangana kangana yako ndio inaacha umechoka, umegonda, umekosa na furaha. Mpaka unacheka na midomo na pasuka pasuka. Wengine na viko na tabasamu za furaha. Haleluya. Haleluya. Hata hauya kula furahi. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Na Mungu akasema kwa Nehemia, mjifurahishe ndani ya Bwana, atawapa haja ya mioyo yenu. Haleluya. Wakati tunafurahi, ile furaha inakuwaka iko na kokota na venye biko mbali. Kwa sababu furaha ni subasima ya mtu mwenye imani. Mtu mwenye anafurahi maana yake confiance iko. Anajua hasa halichindu. Amen. Hata katika problemi anasema hasa halichindu. Ndio maana Yakobo akisema mkianguka hata majaribu, shangilieni, furahini.
Akaambia na wanafunzi mu Mathayo 5, hata kama wanawatukana na kuwasengenya, furahini, shangilieni, zawabu yenu ni ngapi? Ni kubwa. Ambia mwingine, Mungu anakuandalia chapata hapa, zawabu yako ni kubwa. Zawabu, hey, hey, hey. Haleluya, haleluya. Ah. Amen. Mungu iko na mambo mema anayaandaa kwa ajili yako. Kama tulisoma katika Zaburi kapita ya Korinto ya kwanza 2:9. Paulo akaambia watu mambo ambayo hamuyaonaka, ambayo hamuyawaziaka, ambayo hamuyasikiaka, Mungu anaiwekea wenye kufanya nini? Wenye kumupenda. Wenye kufanya nini? Kupenda Mungu ni kutii amri zake. Yesu akasema wenye kunipenda watatii amri zangu. Maneno ya Mungu ni amri. Akisema furaha hasemake ukitaka unaweza furahi, anasema furahini, ni imperative. Kama ni maombi anasema ombeni, ni imperative. Maana yake ni kusema vya Mungu haviko kusema bo, ukipata kwa wakati unaweza omba. Yeye anasema ombeni pasipo kuchoka. Anasema furahini katika Bwana. Tena mimi nasema mfe nini? Furahini. Na ile maimperatifu lazima uishike kama neno iliyo amri kwako. Maana yake kutokufurahi nayo ni dhambi. Sikuwe na tubu vyengine na vyengine. Dhambi yoyote ni kuasi sheria ya Mungu. Asa Mungu akikutakia furaha, ona kuya toromana, utatubu tu. Sababu hiyo sio njia ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu macho yetu, Ebrania 11:2 anasema fixons nos yeux sur Jésus. Tunaweka macho yetu kwa Yesu. Lui il est le consommateur de notre foi. Maana imani yetu ikimtazama inalenga. Petro alizama sababu chenye kilimtosha mubato kukanyaka mai, alikuwa na sible. Kuna mwenye alimuita. Si kuna mwenye alimuita. Sasa alishuka na anarepondre kwa appel fulani. Hakushuka par aventure. Kuna mwenye alimuita, ndio maana akashuka, akatia maisha yake muhatari. Mimi anafuatilia mtu. Wakati anafuatilia ule na zorubi na pita iko deja kumai, yeye akawaza kama ngali sasa katika mwili. Kumbe mwenye anasimama kiroho ni nguvu za kiroho sasa. Zote zinamupa equilibre. Haleluya. Ujue ya kwamba mvukisu kinachokupa equilibre ni nguvu za kiroho. Haziko tena nguvu za kimwili. Chenye kitakufanikisha ni nguvu zingine. Jinsi waliona Yesu akitembea juu ya maji wanasema ni esprit. Maana Petro naye ameingia muulimwengu ya esprit. Mpaka wenyewe wamebakia mbato nao wameona Petro ni esprit. Kwa sababu amefanya kitu kenye hakiwezi wezekana au nom de Jésus et par la parole de Jésus. Alléluia. Mimi nataka na wewe ufanye mambo yatakayoacha wanashangaa. Hata wanashangaa achana nao. Hata wanashangaa achana nao. Na usiangalie zoruba. Wakati tuko katika imani, acha zoruba ipite, macho yetu yatazame Yesu. Ayez vos regards fixés sur Jésus. Amen. Amen. Est-ce que wewe ulijiitaka? Est-ce que ulijiokoa? Uko hapa juu yako mwenyewe. Unaishi kwa wewe mwenyewe. Paulo akaambia watu muelewe nyewe wenyewe hamuyajua. Kama ninaishi, ninaishi kwa Bwana. Hata kama nitakufa, nitakufa kwa nani? Achana na vituruturu vyenye vinakuya kuambrie. Maisha yako iko deja assuré na Mungu. Maisha yako iko deja mu mikono ya Mungu. Haleluya. Amen. Na ile naacha kila wakati ni haleluya. Unajua gisi benzetu anasema haleluya, asifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Haleluya. Ah. Ile nayo ni wimbo. Haleluya. Amen. Ni kusema imani nzuri ni imani yenye natuelekeza kwa Yesu.
Imani nzuri inatuelekeza kwa Yesu. Imani nzuri haiwezi kutuelekeza kwa mwingine tofauti na Yesu. Sandre ya imani nzuri ni Yesu. Na ile imani nzuri inatukusanyaka. Amina. Memutu wakati unataka elekeza imani kwa dini yako, imani kwa mtume wako, imani kwa sokulu wako, hii ule hawezi tupatanisha juu sie wote hatuwezi penda kwa sokulu wetu. Unawaza mimi naweza penda sokulu wako nzo kwa sokulu wangu. Yesu unawaza pia mimi naweza penda kisomo chako nzo chenye chikwe changu. Hata lakini Yesu kila mtu anapenda kwa bwana wake. Haleluya! Haleluya! Asa sie wote tukue na maregari kwa ule, maana pekee atatupatanisha. Na yeye pekee iko na majibu kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Mwokozi pekee wa dunia nzima. Yeye mwenye alitumikaka bila ukabila. Alikufia watu wangapi? Me tuko na watu mingi unakutaka ati ule mama huyu hakuwake kwa damu yangu. Achana na damu yako, niko kwa damu ya bien, damu ya Yesu, damu ya heshima, damu ya kunena mema kwa ajili yangu. Ile inanitosha. Haleluya. Achia watu damu zao. Tuna damu ya kututosha, inayotutetea, inayotukubalisha, inayotuheshimisha. Haleluya. C'est pourquoi nilikuambia imani ni uhakika, c'est une assurance. Imani ni conviction de ce qu'on ne voit pas. Tuko convaincu juu ya mambo yenye hatuone. Tuko convaincu juu ya yenye hatuyaona na tunavitangaza kama si vimekuwa na vimekuwa na vimekuwa. Tuanze furahia vyenye tumetangaza, kwa sababu tunapotangaza vinakuwa, tunapotangaza vinasimama, tunapotangaza, oh haleluya. Niko najua kama hapa kama tuko natembea, Mungu iko na sisi ndani ya kila hatua. Usishakie. Mwenye atashakia ataona, lakini je regrette juu anaweza kosa kukula. Lakini wenye haki watasitawi kama mtende. Mwenye haki atakuwa na msimamo, na Mungu amewawazia mema yote. Mungu anawazia Kongo ni juu ya wenye haki, ni juu ya wenye haki. Amina. Kama Kongo itabadilika ni juu ya wenye haki. Haleluya. Ujue tangu mwanzo Mungu anatumikiaka wenye haki. Alipandia Adamu shamba juu ya mwenye haki. Wakati alikosa haki akafukuzwa. Haki ile hakuzuire tena kwayo, na udongo ililaaniwa juu libarikiwa juu ya mwenye haki. Acha Butembo ibarikiwe juu ya wenye haki. Ninasema wenye haki walio Butembo wakule mema ya muji, wakule baraka za inji, muguse mema na iwatafute toka mbali, mahali ilifichwa ikusanyike juu yenu katika jina la Yesu. O Mungu wetu abatengeraye nenyu munalambire, unalambire biashara yao, unalambire. Haleluya, oh haleluya. Asante Yesu. Mimi najua Mungu atawatendea mema. Hii ndiyo Mungu anawaza. Hii ndiyo taarifa ya Mungu kwa ajili ya maisha ya mwenye imani. Haleluya. Acha nikuambie kitu kimoja, sababu nilisema imani ina mafasete tatu. Imani inaamini l'incroyable. Imani inaona le visible. Imani inafanya l'impossible. Machenye hachiwezekani kinawezekana kwa mwenye imani. Chenye hachionekane kinakuwa visible paske ulichiita kwa imani. Kuko vyenye tunaweza ita toka mbali par la foi vinakuya fika. Unasema pesa mimi nakuita kuja fika hapa, kwa sababu ni ordre ya imani inafika. Haleluya. Elia aliitaka mvua yenyewe ilishakosa 3 ans et demi, akasema mvua kuya, ikakuya. Haleluya.
Amen. Amen. Kuko vyenye tunaita salama Kongo na ije. Tunaita mabadiliko na inakuwa. Usikuwe natangaza mambo yenye haifai. Haleluya. Ndani ya nyumba yako ita amani, ita salama, proclame mema. Kama mtoto anakosa akili, ita akili ije ndani ya kichwa chake. Hapana kuanza tangaza akakabri vya katili, unaita butili bunaongezeka. Ni kwa sababu ya imani mbaya. Hauiwe kama sisi tuko kwa kutengeneza mambo. Haleluya. Tuko kwa kupatia inji sura mahali haina sura, kwa sababu ya proklamasi ya maneno yetu. Mambo inafanyika kwa neno, neno la Mungu, neno lenye nguvu, neno lenye uwezo. Haleluya. Amen. Kitu cha kwanza katika imani, la foi regarde vers l'avant. Imani inaangaliaka mbele, imani haiangaliaki wapi? Ambia mwingine, imani inaangaliaka mbele. Imani inaangaliaka wapi? Mbele. Ni kusema kuna esheke mingi ziko nyuma, kuna kushindwa kuko nyuma, kuna vipindi vibaya viko nyuma. Imani haiangaliake nyuma, inaangalia mbele, kwa sababu page yako ya nyuma ilishakaandikiwa vya mingi. Ukivisoma hautaendelea. Ndio maana Yesu akakosea wanafunzi wake. Mtu akiweka mkono kwa jembe anaangalia nyuma, hafai kwa ufalme. Ule mtu na hataendeleaka. Amen. Vyenye ACUP ilishakaandika kupaje pase, hatutaviangalia. Tuna imani ya kuangalia mbele. Tuna imani ya kuangalia mbele. Ile imani ilikuwa ya Paulo. Anasema nini? Mie wakati ninakimbia, je cours, je ne cours pas comme à l'aventure. Na nikipiga ngume, sipige kama kwa hewa. Kwa nini? Anasema kwa sababu ninapoenda ninasahau yaliyo nyuma na ninajikokotea kwa yaliyo wapi mbele, ili nipate taji ya mwito wangu. Haleluya! Kuna kenye Mungu alikuitia. Sasa le prix de notre vocation iko mbele. Prix iko mbele. Hakuna bon payeur kama Mungu. Mungu hana gratuite. Mbombera yeyo nayo ti Mungu analipaka. Mubiri mukutu ti Mungu akaleha. Haleluya. Tulisoma katika Korintho ya kwanza 15:58. Mungu akasema soyez ferme, soyez inébranlable, travaillez de mieux en mieux, mkijua ya kwamba kazi yenu si bure mbele ya Bwana, italipewaka. Maana keriinia tuli nayo esa tuli ferme, esa tukatumika, tunapenda kesho tufanye tena zaidi ya leo. Amina. Usikuwake satisfait na vyenye viko, lakini mimi napenda vyenye viko uone kama navyo bado. Ambia mwingine bado, bado, bado. Usione kama hata ulishakaomba bado. Eske umetosheka? Hani abantu babiri je évaluer. Ye antuka twamabisaba jidewe. Mana kinyaremo manaka fanya evaluation. Arwa katakareleho enda bisiri yehika. Hata umetabiri bado. Hata umeonya bado. Hata umetoa bado. Haleluya. Ambia mwingine bado, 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 bado. Bado. Mungu anasema tufanye de mieux à mieux. Murina ngatafsiri cho nicho mu Kiswahili. Eh? Maana tuendelee kuboresha zaidi na nini? Maana kunafanya leo naona hachia kuwa bien. Tena kesho nafanya bien. Hata basema mhubiri mzuri bado unasema kesho tena. Haleluya. Mngali napenda na mimi nikuwe zaidi. Si nilikuambia Musa hakutosheka. Alikuwa tu maombi yake anaambia Mungu, unionyeshe uso wako. Musa wangali naomba uso gani? Na biko nasema yeye nzoko naongea na Mungu face à face. Lakini angali nasema hayatosheka na ile. Amen. Wakati unatosheka maisha ya kiburi inaanza.
Unaanza sema mie si kama watu wengine. Unaanza omba sawa ule mwenye anasema angalia ule mwenye kwa nani pale bandi. Kisha na anasema naomba. Atapata jibu gani? Mie kwanza mimi nafungaka. Mie unajua kila siku. Mimi natoa kataza mingi hapa. Ninastahili kujibiwa Mungu. Hapana, huyu anakuyaka sumbua bure. Sasa ule mwenye biko naomba kuomba na mtu sewe huyu. Hata naunge kwa muendarsasio ya kipindi sawa chile. Hakosi alitokaka karibu naye akaenda jigunjia mkwe kule ati Mungu basi onyilangire chishu nyikurebulie, lakini sina nafasi mroho za watu hapa na hakuna mwenye ananiona hapa. Haleluya. Hata kama watu hawakuone, Mungu anajua. Anajua nia ya roho yako. Anajua kile unakusudia, na Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akutendee sawa sawa na haja yako. Amen. Haleluya. Imani inaangalia mbele. Na mu maisha yako yote usikuwake mtu wa kuangalia vyenye ulishafanya. Usikuwake naangalia miaka yenye ulishamaliza huko naomba. Omba kama unaanza nzo leo. Toa kama unaanza nzo leo. Hubiri kama unaanza nzo leo. Fanya kazi kama leo nzo naanza. Haleluya. Haleluya. Meme na Mungu anajua sana leo, kwa sababu anasema kesho si yenu. Ndio maana anasema hata ukisikia neno la Mungu siku inayoitwa leo, hakutaya ile siku lendi, alitaya ile siku inayoitwa leo. Ukisikia tu sauti, usifanye moyo mgumu. Leo sinzo leo, sinzo leo, ambia mwingine sinzo leo. Haleluya. Ile siku sinzo leo. Mimi nakuambia ya kwamba imani ya Ibrahimu, Ebrania 11 verset 10. Tusomee ile verse kwa sababu Ibrahimu aliangalia mbele. Alitembea na Mungu katika imani ya kuangalia mbele. Ndio maana hakuregreta miaka yote ati uone nilikuwa Uri na niko hayo na kashamba. Uone Kaldea nilikuwa kwanza tana nimefanya hiyo project fulani nikaiacha. Unajua watu leo biko na maregret ya kuona kusema aona wanzili ya saba. Sana anga uliye buhyage abisiri yecha. Ebrania 11:10. 11 11 shairi la 10. Abrahamu alitazamia kuona mji yenye msingi, kwenye msingi ya nguvu. Akaona ya kwamba anapenda onake mji yenye Mungu yeye nzo engineer, yeye nzo alijenga mwenyewe, na mie nionake ile mji. Imani za watu wengi haziko tena kwa imani ya Ibrahimu, ziko tu kwa viato, kwa mamariaje, kwa mandoa, kwa ni vingine, lakini regard zao haziko kwa Yesu. Amen. Yesu aliishi duniani, lakini naye aishe no lukando luuma, arudie kwenye alitokaka. Na sisi tuishi huku na tunayua faida yetu tusipoteleake huku huku, lakini tukulukake juu, tufike na gloire, tufike na heshima, tena na raporo. Kisema Baba, kazi ulionipa nimefanya nini? Nimeimaliza. Hapana kuacha huku mashandie. Ambia mwingine kazi yako siache mshandie. Musiache mashandie sasa venye baliacha masengi shandie. Mungu hakutuita juu ya mashandie, lakini alipenda akikuita maliza. Tuwe watu wa kumaliza kazi. Usichoke kabla kazi haijafanya nini. Na ile inaacha Mungu anatuongezea siku, sababu tungali na ya kufanya. Kama baliongezea Hezekia ni kwa sababu alikuwa na maneno ya kutengeneza. Akasema tengeneza maneno. Akaona sasa nitaitengeneza kwa saa gani? Tunakupa bonisi ya kenzi. Mwile kenzi tengeneza. Yeye nzo alitumaka vingine. Haleluya. Ni kusema kila moja tazamia mbele. Na ili patia Abrahamu nguvu. Tunasikia muimani ya Ibrahimu alikala muinji ya ahadi kama mgeni. Inji yenyewe balimwaidia na ikala mo na iko sawa mgeni. Mena na yua hii inji ni yangu. Ni yangu tu.
Anauza mona parcelle na anajua hii ni nchi yangu. Anajenga mo madhabahu anajua hii ni yangu. Mwisho haikukuwaka yake. Haikukuwaka yake. Haleluya. Esko unajua kisu unaweza ikala na parcelle yako na uko na lue tena nani yako. Unalue leo mena ni kwako. Siku tashangalako chami nabyange lue hana. Haleluya. Mungu aliniahidiaka kama atanijengeaka ili aventa. Na sali niahidiaka tulikuwaka na kusanyika na mwenye pale kwenye niko. Na iko mkanisa. Me Mungu na yako naniambia parcel yako uko napita kwayo hapa hauioni. Iko hapa karibu. Sasa mwenye nayo na tuko nayo. Kosi na inaikala kwangu. Na wewe kuko mwenye naikala kwako. Lare yako iko mfuko ya mtu hapa Butembo. Haleluya. Iko mfuko ya mtu. Lakini Mungu alishasema ile ni yako. Amen. Haleluya. Siseme uende mtafuta hautamuona. Unajua Mungu ndio mwenye aliyua koma deloger watu muurithi wa Ibrahimu. Na wakati gani atabadeloger? Na asali badeloger bakariti kwa amani. Amen. Kila kitu kwa muda wa Mungu kinafaa. Tukiangalia Musa kama alikubali kutembea na Mungu katika Ibrania 11 shairi lake la 26. Haleluya. Alitazamia nini? Kupokea zawadi yake. Maana yake hata alikuwa mafarao mwenye mko vyote. Mwenye mko vyote. Aliona, alikuwa anaangalia nzo mbele, hapana kwenye iko. Mtu mwenye anaangalia kwenye iko hayue kesho kuko nini, ni mtu atakwama. Lakini shwa ya Musa ilikuwa par rapport na imani ya kutazama mbele. Akaona kuendelea kufurahi pamoja na babandi omweni sufuri pamoja na wenye haki. Juu wenye haki wana destiny nzuri. Kesho ya wenye haki ni bien, ni vizuri zaidi. Ndio maana mtu ukikuwa na imani ya kukua kwenye kumejengwa bie, utaendaka ikala Sodoma sawa Loti. Sababu vizio yako ni ya kidunia. Amen. Alipata neema ya kuchagua wa kwanza. Abrahamu anampa opportunity, mechi yenye chiko ndani yake chelemuongozaka. Kwa sababu alikuwa na magovi ya kugombania mayani. Arele sweke. Oro Abrahamu iko nagombania ahadi. Mwingine anagombania mayani. Ambia mwingine usigombanie mayani. Mayani ni ya dunia na haina valere. Haleluya. Anatembea na mtu mwenye na ahadi ya Mungu. Ahadi kwa na neno la ahadi. Kisha anawaza atagombana juu ya mayani na Abrahamu atafuta mayani. Abrahamu alitembea akiona ahadi. Alijua mwenye alimuita. Na alafu akasema huyu wa mayani aanze pita mbele. Mimi najua tu hataona kitu chingine isipokuwa mayani. Na kuko watu muimani zao wanatembeaka tu vizio yao ni wanaume. Wanaume nani ndio mwenye anaweza nioa humu? Mimi naona humu hamna balwana, siwezi kusanyika humu. Anda muasambule kwenye kukali balwana. Sababu vizio yake ni mayani. Haleluya. Amen. Lakini mwenye alikuwa na vision correct. Hata kama ule alienda paramana, ona kama amechagua fasi nzuri kesho, kwa sababu hakuona kesho, hakuona mbele. Mwenye aliona mbele. Saa ule we mwenye alienda, Mungu akakuya. Akuambia Ibrahimu, tokea nje uangalie. Kisha akaona, tizungusha macho yako. Yeye akaona vision. Unaweza Ibrahimu alikuwa anaona mwenyewe. Sasa Mungu anamwambia angalia fasi yote. Yeye alikuwa na macho ya kuona ahadi. Mungu alimuahidia nje, hapana mayani. Kisha akaangalia nje. Nje anasema kule kote kwenye umeona nimekupatia. Ndio maana chenye unaona ni chako. Ukiona mayani utapata mayani. Amen. Ila ni kitu Mungu anazoea kuuliza.
Aliuliza na Yeremia, tokea umeona nini? Yeremia anasema nimeona fimbo ya mti wa mlozi. Anasema umeona vizuri. Haiko mlozi sorsi, ni mti. Haleluya. Asa umeona vizuri, mimi ninakeshea neno langu kufanya nini? Kulitimiza. Maana ukikuwa anaangalia vision ya neno la Mungu tofauti na mayani mambo ya kuambulia vision yako. Amen. Itabidi tena macho yako iguswe. Kama vile Yesu akaponya mtu, anaenda angalia, angalia kwanza. Unaona nini? Ninaona watu kama miti ikitembea. Inaomba sekunde tush. Amina. Naomba tena Mungu aguse ili macho yaone. Anasema unaona sasa nimeona sawa sawa, huyu ni kakule, huyu nini. Mungu anapenda tuwe na macho ya kuona kila kitu kwa nafasi yake. Hapana macho ya confusion. Kwenye kuko furaha wewe unalia. Kwenye kuko kushukuru wewe ungali muintercession. Mungu anasema sasa. Haleluya. Hii ni wakati ya kushangilia. Wewe ungali wakati ya kusihi. Ni kwa sababu macho hayaonake vizuri. Hata Mungu atangaze nimejibu maombi yenu, utasikia tena mtu anapiga magoti, Baba gusa mume wangu. Baba, maana yake hukusikia tangazo hata. Tukitoka na muhimu maombi, wengine wataombea vile vile venye tumejibiwa. Anafanya tena mafungo juu alishawaza kama mafungo ndio anabluka. Hatuoblijake Mungu. Mungu anatujibu juu ya uhusiano bora. Kutii ni bora kuliko zabihu. Hata utoe masadaka za masacrifice za mavende jour 30 jours pamoja na kutokutii. Sasa fe Bwana awe nanyi. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Haleluya. Wewe ni muda wetu kuita Bwana. Tunaenda shukuru tu. Kusema kumbe Mungu uko naniwazia biebie. Mie nzo niko ovyo ovyo mawazo. Kumbe programu zako ni za sawa kwangu. Haleluya. Enda kushangalia Mungu kishukuru tu basi. Asante Baba. Wewe ambaye umesimama pamoja nasi asubuhi ya leo, unatuwazia mema, unatufikiria mema, umesimama nasi katika njia bora, na ninakutukuza kwa sababu Mungu wetu unatenda mema kwetu, unatenda mema kwa watu wako, unatenda mema kwa huduma ya ACUP. Umewazia Kongo mema, umetangulia kutufunulia ya kwamba hatutaitwa tena aliyeachwa. Jina yetu ni mpya, tunaitwa na mfurahia, jina ambalo Mungu amelitaya mwenyewe. Hautaitwa tena mgonjwa, unaitwa mwenye afya. Hautaitwa tena aliyeonewa, unaitwa sasa aliyependwa, aliye na kibali, aliye na heshima, aliye na nguvu, aliye mshindi, aliyebarikiwa na Bwana. Haleluya. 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 Amenitendea mema huyo Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyo Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Oh, huyo Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema Bwana wangu, amenitendea mema, mema sana.
Haleluya, haleluya. Amenitendea mema huyo Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Ninataka nione roho za shukurani kwa sababu tunashukuru Mungu. Amenitendea mema Mwokozi wangu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyo Yesu,
Oh Baba, nguvu yangu, Amenitendea mema, mema. Amesimama pamoja nami, Mwokozi wangu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema
Baba, haleluya, mema.
amenitendea mema, mema sana.
Ninatangaza salama katika nyumba yako.
Amen.
Natangaza salama katika mji huu.
Amen.
Natangaza kimya kwa kazi zenu.
Amen.
Natangaza kimya kwa uzao wenu.
Amen.
Natangaza ushindi na salama ya Mungu inayopita akili zote itawale moyo wako, itawale akili yako.
Amen. Amen.
Ninasema Mungu akupe mema, haja zako zitimie.
Amen. Amen. Amen.
Mchana wa leo uwe wa shukurani.
Amen.
Kutana na baraka zako barabarani, kazini, nyumbani, njiani, kwa jina la Yesu, amen.
Ndio, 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 ndio. Amen.
Shangilia Bwana kusema imetendeka, imetendeka. Haleluya, haleluya.